Kwenye sura ya kila mtu imebeba utambulisho wako. Ndio maana ile clip niliyowatumia ya kuombea sura zetu, kwa sababu sura yako imebeba kibali chako. Shetani anachofanya, anakuja na alipazia, anakuziba namna hii. Akikuziba namna hii kwenye ulimwengu wa roho, usitarajie kuna mema yatakujiria, usitarajie kuna mema yatakupata, kwa sababu umefunikwa, umefunikwa. Sasa inategemea amekufunika na nini? Na mikosi, na balaa, na nuksi, na giza. Wengi mmefunikwa, na ndio maana mlikuwa mnafanya biashara vizuri, ghafla mmeporomoka. Mahusiano yalikuwa yanaenda vizuri, ghafla yameporomoka. Ulikuwa unaitwa sweetheart, honey, baby, sasa hivi unaitwa mbwa we. Yameporomoka. Kwenye ulimwengu wa giza kuna leso. Umefunikwa madia, kibali kimefunikwa, hatima imefunikwa, chochote cha kwako cha kuendelezwa kimefunikwa, fursa zimefunikwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mkono uliokufunika leo tunautandika, tunaupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka kuwaona watu waliokasirika rohoni, waliomaanisha, wanaotaka kubaki kwenye hatima zao, wanaotaka kurejea kwenye hatima zao. My dear, omba. Niliwaambia hivi kwa habari ya sura hivi hivi, my dear, lakini kuna dada amenishuhudia, yuko Marekani sasa hivi kwa sababu ya hichi kitu, na ananiona sasa hizi Instagram. Sura utarudishwa, utatolewa mpaka kazini. Sura imefunikwa. Utashushwa cheo. Sura.